Katika kundi la vyakula la vitamini pamoja na madini, kuna jambo ambalo watu wengi hawafahamu, na jambo hili ni makundi ya hizi vitamins ama vitamins. Yako makundi kadha wa kadha ya vitamin hizi ambayo haya makundi yanasababisha kwamba uhitaji kula vyakula au matunda yenye vitamini hivi mara kwa mara, na kuna kundi lingine ambalo sio lazima ule mara kwa mara kwa sababu mwili una uwezo wa kuhifadhi vitamini hivyo. Sasa miongoni mwa vitamins ambazo mwili hauna uwezo wa kuhifadhi ni zile vitamin ambazo tunasema ni zinayeyuka kwenye maji, kwa maana ya water soluble vitamins kwa lugha ya Kiingereza. Hizi water soluble vitamins ni vitamini C pamoja na vitamin B, ile B complex zote, B1, B2, B ngapi, zote zile ni water soluble. Sasa leo tutakachokwenda kukifanya hapa, tutakwenda kuangalia tunda moja ambalo lina vitamin hizo ambazo ni water soluble kwa kiasi kikubwa, lakini tunda hili hili lina vitamin ambazo ni fat soluble. Fat soluble manake ni kundi lingine la hizi vitamins ambazo zinayeyuka kwenye mafuta, kwa hivyo zinaweza zikahifadhiwa kwenye mwili na zikatumika baadaye, tofauti na hizi ambazo ni water soluble. Hizi fat soluble au vitamin ambazo zinayeyuka kwenye mafuta ni vitamin kama vitamin A, vitamin D, vitamin E pamoja na vitamin K. Hizo zinayeyuka kwenye mafuta, kwa hivyo zinaweza kuhifadhiwa kwenye nini? Zinaweza kuhifadhiwa kwenye mwili kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Lakini vitamini nyingine kama C na B, hizo mwili hauwezi kuzihifadhi, kwa hiyo inabidi mtu azipate mara kwa mara kutoka kwenye chakula ambacho anakula. That's it. Sasa hili papai unaloliona hapa lina vitamin C, lina vitamin B9 ambayo ni folate. Hii vitamin C lina nyingine inajulikana kama ascorbic acid, vitamin C, a very powerful antioxidant. Tunaposema ni very powerful antioxidant, ni vitamin ambayo inasaidia kwenye kuondoa vitu tunavyoviita free radicals. Free radicals ni kemikali ambazo zinatengenezwa mwilini kutokana na process mbalimbali, lakini hizi kemikali ni hatarishi kwa mwili. Zinaweza zikasababisha magonjwa, zinaweza zikasababisha seli nyingine kufa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo katika kuziondoa hizi kemikali ambazo zinaitwa free radicals, basi miongoni mwa vitamin ambazo zinaweza kufanya hiyo kazi ya kuondoa hizi free radicals ni vitamin C. Lakini pia vitamin A inaweza ikafanya hivyo, na vitamin E pia inaweza ikafanya hivyo. Hizi ni kundi la vitamin ambazo ni powerful antioxidants. Sasa tukirudi kwenye issue ya water soluble na fat soluble, papai kwa sababu apart from vitamin zingine ina vitamin A pia kwa kiasi fulani, ina vitamin C kwa kiasi kikubwa tu, na ina folate kwa kiasi fulani. Sasa hii folate pamoja na C na vitamin C ni water soluble. Kwa hiyo hizi haziwezi kuhifadhiwa kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo inapaswa zipatikane kupitia chakula. Na chakula tunachokizungumza maana yake ni chakula ambacho kina vitamin, kina content, kina vitu ambavyo vina hii vitamin C. Sio papai peke yake, yako matunda mengine, viko vyakula vingine ambavyo vina vitamin C, lakini moja ya matunda ambayo yana vitamin C kwa kiasi kikubwa ni pamoja na hili papai. So kwa ajili ya afya zetu tunapaswa kupata mlo wenye matunda au vyakula vyenye vitamin C, kwa sababu hii vitamin C ukiachana habari ya kuwa powerful antioxidant, kuondoa hizo free radicals mwilini ambazo ni hatari, pia inasaidia sana kwenye utengenezaji wa kitu kinaitwa collagen.
Collagen ambayo ni ingredient muhimu ya connective tissue zote, kwa hiyo inasaidia katika utengenezwaji wa damu kwa kuungana na folate ambayo iko humu humu kwenye papai pia. Utengenezaji wa seli zile nyekundu za damu unategemea sana vitamin kama hizi. Na hizi content pia kwa ujumla wake ambazo ziko kwenye papai zimeonekana kusaidia watu wasizeeke mapema kutokana na kazi zake hizo, na imeonekana kwamba inaweza ikasaidia watu wasionekane wazee mapema, sababu inasaidia kwenye kutengeneza seli, kutengeneza hizo connective tissue kwa ujumla, kwenye joints humu, kwenye cartilage, yote hiyo vitamin C inasaidia sana maeneo hayo. Lakini sio hivyo tu, vitamin C ambayo iko kwa wingi kwenye papai pamoja na matunda mengine, especially yale ambayo ni jamii ya machungwa, malimao na nini, inasaidia sana sana kwenye kuimarisha kinga ya mwili, kwenye kuweka immunity ya mwili wako ikae sawasawa, iweze kushughulika na magonjwa mbalimbali. Sasa takachokifanya bana, nimeliona embe pale, sijui ni deal na embe kwanza au nile kwanza embe. Tutakwenda kurudi hapa kwenye papai, nitalikata, utaona huko ndani linafanana magani. Lakini hapa nimeona embe moja kubwa sana hili, limedondoka, itakuwa limedondoka usiku hili, ile pale. Naona embe hilo, embe fulani hivi kubwa, ndo wenyewe wanaita apple mango I think. Aha. Kwa sasa mpendwa mtazamaji, nitakwenda sasa kukata ilo papai liloiva hapo, alafu tutacheki ndani linakaa namna gani, na tutakula papai hilo hapa hapa. Tutashuhudia tukifanya shughuli hiyo. Kwa hiyo twende pamoja, tutalishusha afu tutakata. Sasa papai letu tumesha likata pale. Unaona kuna viwadudu fulani vimeanza kusogelea maeneo haya, huwa havichelewi. Kwa hiyo papai letu ndo hilo hapo, unaweza ukaona mbegu zake katikati, na ili huku hili ni embe lile ambalo lilikuwa pale chini, nimechukua nikakata tu, lakini itakuwa ni kama namsindikiza tu mwenzake hapo. Kwa leo tunazungumza kuhusu hilo papai. Next time tutazungumza tunda lingine, inaweza ikawa hilo embe, ambayo haya ni muhimu sana na yana vitamins pamoja na minerals ambazo ni muhimu kweli kweli katika afya, kwa afya zetu. Sasa kama unavyoona hapo ndani, hicho chakula ambacho nakiona chenye rangi ya njano hivi, njano njano hiyo, humo ndio kuna vitamin A, vitamin C za kutosha sana, pamoja na vitamin B9, B9 ama folate ambazo tumesema ni muhimu kwa mjamzito, na muhimu zaidi kwa mjamzito anavyotumia papai, basi ahakikishe halina utomvu mwingi, ahakikishe kwamba halina utomvu mwingi, kwa sababu ule utomvu unakuwa na madhara hasi kwa ujauzito. Kwa hiyo sawa, yana folate, lakini sio mapapai peke yake, kuna vitu vingine vingi ambavyo vina hizi folate. Kwa anaweza akatumia vitu vingine badala ya hivi in case kama atakuta mapapai yenye utomvu mwingi. Yes, that's it. Sasa jambo jingine kwenye vitamin C ambayo iko kwa wingi humu kwenye haya mapapai, vitamin C pia inasaidia katika absorption ama ili kusaidia vitamini, kusaidia madini yale ya chuma ama iron kuingia kwenye damu. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema hizi vitamin C ambazo zipo kwenye papai zinasaidia pia absorption ya iron, madini chuma yale ambayo na yenyewe ni muhimu kweli kweli katika utengenezwaji wa damu. Kwa hiyo unaweza ukaona hili tunda sio la kulichukulia poa. Na apart from hizo vitamins, hili papai lina madini kama potassium, magnesium pamoja na calcium. Hili papai lina madini kama potassium, magnesium pamoja na calcium. Kwa hiyo ni tunda moja ambalo very useful. Ukiangalia matumizi au umuhimu wa hayo madini niliyoyataja ni mkubwa. Madini hayo yana umuhimu mkubwa kwenye mwili wa binadamu, especially kwenye kuregulate pressure ama shinikizo la damu, kucontrol ile pressure ya damu ikae sawasawa, kusaidia afya ya moyo. Hayo madini ni muhimu sana, madini kama hiyo potassium ambayo nimeitaja hapo. Kwa hiyo hili tunda sio la kuliacha, na kwa sababu sio la kuliacha nitakwenda kulila hapa muda si mrefu. Hakikisha una subscribe katika channel hii ya PDK Generation ili uendelee kupata content kama hizi, na ukiwa na swali basi tuandikie hapo katika sehemu ya comment. Ukiwa na swali, maoni au ushauri tuandikie hapo kwenye comment na sisi tutafanyia kazi. Bye bye kwa sasa, tukutane katika makala ijayo.